Baada ya maonyesho yale, kwa sababu yameletwa sasa kitaifa, kanda ya kati itakuwa inaonyesha, inafanya maadhimisho ya Nane Nane kimataifa kila mwaka. Na kwa sababu tumependelewa hivyo, basi na sisi tutumie nafasi hiyo kwenda kujifunza, lakini kuzalisha bidhaa ambazo tutaweza kuwaonyesha ulimwengu kwamba sisi tuna fursa zipi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tukajiweke kimkakati, tuwe na matokeo chanya kwa kila tunachokifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa mwaka uliopita tulikuwa na makisio ya bajeti ya kama bilioni 29, lakini tukapokea bilioni 4 ziada. Kwa hiyo kwa sisi tu tuna bilioni 34 za utekelezaji wa miradi kwa mwaka wa fedha uliopita. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana sana sana, na sisi tunatakiwa tuendelee kumwombea. Ila ni washukuru waheshimiwa na ninyi kwa kazi kubwa mliofanya kusimamia fedha hizi na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Lakini kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato, tunafahamu kwa mwaka wa fedha uliopita tulikuwa tumetenga bilioni 3.1, lakini tuliweza kukusanya bilioni 3.3. Na mwaka huu tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 3.6, japo kwa ndani ndani tunasema tutakusanya bilioni 4.5. Tuna hayo malengo, tusaidiane. Tusaidiane waheshimiwa, tutafika. Tunaamini inawezekana. Cha msingi tusimamie sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na leo nitakuwa na ombi langu kwenye kamati yako kuwaomba mtusaidie tupitishe utaratibu wa kuvuna mazao ya misitu. Tunafahamu na sisi tuna maeneo ambayo tunamiliki misitu, lakini kuna yale maeneo ambayo wananchi wenyewe wanamiliki mmoja mmoja. Kuna sheria inayoelekeza utaratibu wa kuvuna misitu hiyo. Kwa hiyo tutaomba tutapitisha kwenye kikao chako ili sisi mtupe baraka hiyo, basi tukaende kukusanya mazao hayo kwa kufata utaratibu ambao tutakuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu ni mwaka wa kimkakati pia. Tunafahamu wote kwamba tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kwa mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi mkuu. Majukumu yote haya yako mbele yetu na yanakwenda kwa kufuatana. Kama tunavyofahamu, kwa baadhi ya kata mtafahamu kwamba tumeanza usaili wa watu waliokuwa wameomba kuandikisha daftari la wapiga kura. Kwa hiyo sote kwa pamoja tujitahidi, zoezi litakapofika basi tuhamasishe wananchi wetu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha. Na kama tunavyofahamu, watajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hiyo itawasaidia pia kugombea, lakini pia itawasaidia kuwa na uwezo wa kuchagua. Ni sehemu ya sifa za mpiga kura. Lakini mwaka huu pia tunalo zoezi la kuandikisha daftari, lakini tunalo pia zoezi la kujiorodhesha. Hapo ni mambo mawili tofauti. Kujiorodhesha kwenye daftari, hiyo ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tutaufanya mwaka huu. Na tunafahamu msingi wa maendeleo ya nchi yoyote ile unaanzia kwenye grassroots. Na kama unaanzia kwenye grassroots, lazima tuwe na uongozi madhubuti, uongozi ulio imara unaoweza kusimamia shughuli za serikali, lakini pia shughuli za wananchi na kuwaletea maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba maendeleo kawaida ambayo tunasoma, tunapitisha mitasari yetu na kupitia majukumu tuliyofanya ya mwaka uliopita. Kwa hiyo ni baraza la robo ya nne. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wilaya ya Manyoni tuna mambo makubwa sana sana ambayo tumeyafanya, kila mmoja ni shahidi. Mambo makubwa yamefanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi, lakini zaidi ameweza kuhakikisha kwamba anagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kwenye eneo hili niseme tunampa maua yake Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwa nchi yetu, lakini pia katika wilaya yetu ya Manyoni. Tunafahamu amekuwa akishirikiana kwa karibu na waheshimiwa wabunge, wametupitishia bajeti zetu bungeni, wametutetea sana kwa mambo ambayo tunayaona, tujue sisi huku tunayachakata. Waheshimiwa madiwani, mmefanya kazi kubwa sana kwa mwaka uliopita. Huko kwenye kata zetu tunayaona, mmeweza kusimamia vizuri ukusanyaji wa mapato, mmesimamia vizuri utekelezaji wa miradi ya maendeleo, mmeshirikiana kule na serikali za vijiji, mmeendesha mikutano yenu ya kata kwa mwaka mzima. Mimi niseme nini zaidi ya kuwashukuru? Nasema asanteni sana.
Pia mliweza kuandaa bajeti ya mwaka wa fedha huu ambao tumeuanza, umepita katika michakato yote, mwisho wa siku umekwenda bungeni, wabunge wametuidhinishia. Kwa hiyo tutaona kesho, tutaona shughuli ambazo zimeidhinishwa ambazo tunatakiwa tuzitekeleze kwa mwaka huu wa fedha. Yote hayo niseme ni mapenzi makubwa ambayo mnayo kwa wananchi wenu, lakini pia ni mapenzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayo kwa wananchi wake, hasa katika kuhakikisha anasogeza huduma kwa jamii. Kuna miradi ya ngazi zetu, lakini kuna ile miradi mikubwa ya kitaifa ambayo pia anaendelea kuitekeleza, inatugusa na sisi moja kwa moja. Kwa mfano SGR tunaona imekamilika, imezinduliwa, na ile ni fursa kubwa sana kwetu sisi wananchi wa wilaya ya Manyoni. Kama siku zote tunavyosema, Dodoma inapumulia kwetu, na kama Dodoma inapumulia kwetu, manake wanategemea sisi tuwape chakula, lakini sisi tuwawezeshe kuishi maisha ambayo hawataona kama wako mbali na maeneo yoyote yale ya uzalishaji. Kwa hiyo ndugu zangu, chonde chonde, niwasihi sana tujikite sasa katika kuleta matokeo chanya yatakayowagusa wananchi moja kwa moja katika kukuza uchumi wa mwananchi, lakini pia katika kukuza uchumi wa taifa. Tuitumie fursa hiyo kama ambavyo siku zote mimi nawaambia, serikali ina maono makubwa sana kwenye nchi hii, na katika maono hayo walivyojenga reli hiyo ya kwenda kwa kasi, reli ya umeme ambayo itatusaidia sisi wana Manyoni kusafirisha bidhaa tunazozizalisha. Ina maana tutaweza kuzisafirisha kwenda mpaka nje ya nchi kwa urahisi kabisa. Kwa kuwa tumerahisishiwa, basi na sisi tutumie nafasi hiyo kuzalisha kwa wingi zaidi ili tuweze kukuza uchumi wetu. Ushindani utakuwa mkubwa, bidhaa zetu zitapata soko, maanake mahitaji ni makubwa, population ya wananchi ni kubwa, tunafahamu. Tuko milioni 62 kwa sensa ya mwaka 2022, lakini kuwa kwa population inakuwa kwa kama asilimia 3.4. Ina maana kwetu sisi kwa tangu 2022 mpaka leo tayari population imeshaongezeka na tunaona. Sasa tujitahidi kuhakikisha kwamba tunaitumia hii population iliyopo ya nchi na sisi kama wananchi wa Manyoni kuzalisha kile kitakachoweza kutumika kwenye maeneo hayo. Hivyo basi, kwa sababu serikali inatuangalia, inataka tuzalishe zaidi, lakini tuzalishe kwa tija. Sawa wananchi wangu na waheshimiwa wangu madiwani, tukazalishe kwa tija. Serikali imewekeza kwa maafisa ugani. Mtaona maafisa ugani wamepewa maelekezo mbalimbali na hata wameweza kukutana
Na Mheshimiwa Rais kwenye maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu. Baada ya maonyesho yale, kwa sababu yameletwa sasa kitaifa, kanda ya kati itakuwa inaonyesha, inafanya maadhimisho ya Nane Nane kimataifa kila mwaka. Na kwa sababu tumependelewa hivyo, basi na sisi tuitumie nafasi hiyo kwenda kujifunza, lakini kuzalisha bidhaa ambazo tutaweza kuwaonyesha ulimwengu kwamba sisi tuna fursa zipi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tukajiweke kimkakati, tuwe na matokeo chanya kwa kila tunachokifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkiangalia kwa mwaka uliopita tulikuwa na makisio ya bajeti ya kama bilioni 29, lakini tukapokea bilioni 4 ziada. Kwa hiyo kwa sisi tu tuna bilioni 34 za utekelezaji wa miradi kwa mwaka wa fedha uliopita. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana sana sana, na sisi tunatakiwa tuendelee kumwombea. Ila niwashukuru waheshimiwa na ninyi kwa kazi kubwa mliofanya ya kusimamia fedha hizi na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Lakini kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato, tunafahamu kwa mwaka wa fedha uliopita tulikuwa tumetenga bilioni 3.1, lakini tuliweza kukusanya bilioni 3.3. Na mwaka huu tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 3.6, japo kwa ndani ndani tunasema tutakusanya bilioni 4.5. Tuna hayo malengo, tusaidiane. Tusaidiane waheshimiwa, tutafika. Tunaamini inawezekana. Cha msingi tusimamie sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na leo nitakuwa na ombi langu kwenye kamati yako kuwaomba mtusaidie tupitishe utaratibu wa kuvuna mazao ya misitu. Tunafahamu na sisi tuna maeneo ambayo tunamiliki misitu, lakini kuna yale maeneo ambayo wananchi wenyewe wanamiliki mmoja mmoja. Kuna sheria inayoelekeza utaratibu wa kuvuna misitu hiyo. Kwa hiyo tutaomba tutapitisha kwenye kikao chako ili sisi mtupe baraka hiyo, basi tukaende kukusanya mazao hayo kwa kufuata utaratibu ambao tutakuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu ni mwaka wa kimkakati pia. Tunafahamu wote kwamba Kujiandikisha. Na kama tunavyofahamu, watajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hiyo itawasaidia pia kugombea, lakini pia itawasaidia kuwa na uwezo wa kuchagua. Ni sehemu ya sifa za mpiga kura. Lakini mwaka huu pia tunalo zoezi la kuandikisha daftari, lakini tunalo pia zoezi la kujiorodhesha. Hapo ni mambo mawili tofauti. Kujiorodhesha kwenye daftari, hiyo ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tutaufanya mwaka huu. Na tunafahamu msingi wa maendeleo ya nchi yoyote ile unaanzia kwenye grassroots. Na kama unaanzia kwenye grassroots, lazima tuwe na uongozi madhubuti, uongozi ulio imara unaoweza kusimamia shughuli za serikali, lakini pia shughuli za wananchi na kuwaletea maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba maelekezo yanayoletwa na serikali na maelekezo yote ya kisheria na kikatiba yanasimamiwa vizuri kuanzia kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo tujitahidi sana pale ambapo tutaanza utaratibu wa uandikishaji au kujiorodhesha, wananchi wajitokeze kwa wingi. Wasije wakashiriki zoezi moja halafu wakaliacha wakiamini kwamba lile ndio litakalowasaidia kupiga kura kwenye maeneo yote au kuweza kugombea kwenye maeneo yote. Hizi ni chaguzi mbili tofauti. Uchaguzi wa serikali za mitaa unachagua viongozi wa vijiji na vitongoji, na huu uchaguzi unasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ndiye ambaye anaratibu zoezi hili na ndiye msimamizi mkuu wa hili zoezi. Lakini zoezi lingine lile la kwenye daftari la kupiga kura ambalo linatoa na zile kadi, lile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana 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 tukawaelimishe wananchi wajue kutakuwa na kujiandikisha mara mbili, kujiandikisha na kujiorodhesha, na wajue kutofautisha. Kwa hiyo kila mmoja ajue yale yote, akijiandikisha ahakikishe pia amejiorodhesha, kwa sababu sisi kwetu haya mazoezi yanaenda hayaachani muda mrefu. Ndio maana nimeona niasisitize ili tuweze wote kwa pamoja kwanza kuelewa kwamba kuna kujiandikisha na kujiorodhesha. Kwa hiyo wakujiorodhesha wakajiorodhesha, na target ya wilaya yetu ni takriban watu 100,333. Kwa hiyo hiyo target tuhakikishe tumeifikia, hata kwa kuwatumia wenye viti wetu wa vitongoji, mabalozi na viongozi wote wa serikali za mitaa, mashuleni kule ambako tunajua tuna wanafunzi wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, kote tuhakikishe wamefikiwa. Kwa hiyo tutaomba ushirikiano wenu tutakapoanza mazoezi haya muhimu ya kitaifa.